Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdul Hakim Ibn Yazid, ata'allam fi madrasati Nurul Huda Kibeta. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba.
Mashaallah, barakallahu fik. Naam. Hebu njoo wewe. Rudi. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani anayasoma mtoto anatoka patupu. Hebu kule wamekuita kule. Na wakati anatunzwa tunamleta mwanafunzi wa tatu ambaye anaitwa Abdul Samad Abdul Malik, atatusomea anashid. Abdul Samad Abdul Malik, changamka kidogo, changamka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdus Samad Abdul Malik, ata'allam fi ma'had Nurul Huda Kibeta. Idha ma qala li rabbi ama istahyayta ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakaifa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini usallim nafsa bil ama min hinin ila hinin wa ansa ma waraa al maut madha ba'du takfini kaanni qad dhamintu al-aish laysa al-maut ya'tini وجاءت سكرة الموت الشديد من سيحميني نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟ ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟ فيا رباه عبد تائب من ذا سيؤويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني. أتيت إليك فارحمني وثقل في الموازين وخفف في جزائي أنت أرجي من يجازيني. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هدى به الناس من الضلال، فصلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma al-yawm, ama siku ya leo biidhnillahi ta'ala, akitaka Allah mtukufu, saatakallama an ahmiyati tarbiyati saliha, tutazungumzia kunako umuhimu wa malezi bora. Ndugu zangu Waislamu, ni kwa nini tunakumbushana mada hii? Ni kwa sababu malezi yamekuwa adimu katika jamii. Baadhi ya wazazi hawajui malezi bora kwa watoto wao ni yapi. Wanadhani malezi bora ni kuwalisha na kuwavisha nguo nzuri na kuwapa kila wanachokihitaji katika maisha ya kidunia. Kalla, hapana, hayo siyo malezi bora, bali ni bora malezi. Ayuhal ikhwatul mu'minun, enyi ndugu zangu waumini. Jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuja mwanaume kwa Umar mtoto wa Khattabi, Allah amwie radhi, yashku uquqa waladi, akishtakia matendo machafu ya mtoto wake. Fadaa Umar bilwalad, na akamwita Umar mtoto huyo, wawabbahahu, na akamkana kutokana na matendo yake machafu, wanasahahu, na akamnasihi. Qala alwalad, na akasema mtoto huyo, la ta'jal ya amira almu'minin, usifanye haraka ewe kiongozi wa waumini. Alaisa li haqu ala abi, je, mimi sina haki kwa baba yangu? Kama lahu haqu alayya, kama alivyokuwa na haki kwangu mimi. Qala bala, akasema Umar ndiyo. Qala, na akasema mtoto huyo, fama haqi alayhi, ni ipi haki yangu kwa baba yangu? Qala, na akasema Umar, ayuhsina ikhtiyara ummika, haki ya kwanza akuchagulie mama aliye bora, wayusamika isman hasana, na haki ya pili akuite jina zuri, wayuhafidhaka alquran, na haki ya tatu akuhifadhishe Quran. Qala alwalad, na akasema mtoto huyo, fa inna abi lam yaf'al shay'an min dhalika, ama baba yangu hajafanya chochote katika hayo. Ama ummi, ama mama yangu, fahiya amatun halqai, naye ndiye aliyekuwa mtumwa. Ishtaraha bidirhamaini, alimnunua dirhamu mbili. Fawaladatni, na akanizaa mimi. Fasammani Ju'la, na akaniita Ju'la. Walam yuhafidhni min alqur'ani aya, na wala hajawahi kunihifadhisha Qur'ani aya yoyote. Ndugu zangu Waislamu, katika kisa hiki kuna faida kubwa sana na mafunzo mengi. Kwanza kabisa, wazazi tuwaite watoto wetu majina mazuri. Utakuta wazazi wengine wanawaita watoto wao majina yasiyofaa, eti kisa akakasirishwa na mwanaye, anamuita we mbwa, we paka na matusi mengi. Huko si kumlea mwanao, bali ni kumfundisha matusi. Lakini pia kumfundisha mwanao Qur'an. Wazazi na waombeni, msomesheni watoto wenu Qur'ani wakiwa wadogo. Ondokaneni na fikra ya kwamba mtoto akisoma dini ataferi sekura. Hiyo sio kweli. Wazazi, mcheni Allah. Ina maana mnataka kutuambia ukimsoma Mola wako ukamjua unakuwa Wa mimma yajlibu birra al-aulad, na miongoni mwa mambo yanayoleta wema kwa watoto, ayudawa malabu ala duai lahum bisalah, ni pindi pale mama au baba anapodumu kuwaombea watoto wake dua ya kutengamaa. Qala sallallahu alayhi wasallam, na haya si maneno yangu bali ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, thalathu da'wati, kuna aina tatu za dua, la turaddu, na wallahi hazirejeshi patupu. Da'watul walidi liwaladi, dua ya kwanza ni dua ya mzazi kwa mwanaye. Wa da'watu saim, na dua ya pili ni dua ya mfungaji. Wa da'watul musafir, na dua ya tatu ni dua ya msafiri. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Na kwa kumalizia mada yangu, na naomba ndugu wazazi na nyote mnaonisikia maswali matatu. Je, ni lini wewe mzazi ulikaa ukawaombea watoto wako dua? Je, wewe mzazi umeepukana na maneno machafu na matusi kwa wanao? Je, ni mazingira yapi umemwandalia mwanao ili aje kutetea Uislamu baadaye? Majibu utakayopata katika maswali haya iwe mwanzo wa kujiandaa na kutengeneza mazingira bora kwa sisi watoto wenu ili tuwe watoto wema. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea nashidi. Ismi, jina langu Najma binti Jawad, ataalam fi madrasati Nurul Huda. Ismi, jina langu Ismi Azmina bintu Awan, ataalam fi madrasati Nurul Huda. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani, walhamdulillahi alqadimi alawwali ala gharil baqi bila tahawuli, thumma salatu wassalamu samada ala nabii ghairi man qad wa'ada wa alihi wa sahbihi wa man taba sabila dinil haqqi ghaira mubtada. Wa ba'du fa'lam biwujubil ma'rifa min wajibin lillahi 20 sifa, wallahu mawjudun qadimun baqi mughalifun lil khalqi bil itraqi wa qaimun ghaniyun wahidun wahid wa bi muhitun alim min kulli shay. Wa hadha, assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah.
أما سأقرأ كتاب أصول الستة. بسم الله الرحمن الرحيم. من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك غلاب ستة الأصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون، ثم بعد هذا غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. الأصل الأول إخلاص الدين لله تعالى وحده لا شريك له، وبيان ضده الذي هو الشرك بالله، وكون أكثر القرآن في بيان هذا الأصل من وجوه شتى بكلام تفهم العوام. ثم لما صار على أكثر أمة ما صار، أظهر لهم الشيطان الإخلاص في صورة التنافس الصالحين وتقصير في حقوقهم، وأظهر لهم الشرك بالله في صورة محبة الصالحين وأتباعهم. الأصل الثاني أمر الله بالاجتماع في الدين ونهى عن التفرق فيه، فبين الله تعالى هذا بيانا شافعا تفهم العوام، ونهى أن نكون كالذين تفرقوا واختلفوا قبلنا فهلكوا، وذكر أنه أمر المسلمين بالاجتماع في الدين ونهاهم عن التفرق فيه، ويزيد وضوحا ما وردت به السنة من عجب العجاب في ذلك. ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو الفقه في الدين، وصار الأمر بالاجتماع في الدين لا يقول إلا زنديق أو مجنون. الأصل الثالث إن من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا ولو كان عبدا حبشيا. فبين الله هذا بيانا شافيا كافيا بكلامنا بيان شرعا وقدرا. ثم صار هذا العصر لا يعرف عند أكثر من يدعي العلم، فكيف العمل به؟ وهذا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Barakallahu fika, jazakallahu khair.
كأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Mashaallah, mashaallah. Tabarakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ismi Yasir Yusuf, ata'allam fi ma'had Nurul Huda Kibeta. Waqaftu amamakum wa lastu bikhaylikum bal uridu an akhbirakum fi ba'd ma ulimna. Amma al-mawdu'atuna al-yawm al-hadith al-muhafadhatu ala salawat, kuhifadhi sala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa kutoka kwa Abi Hurairah Allah amlie radhi, qal, amesema araaitum, mnaonaje, au anna naharan bibabil ahdikum, laiti mto ungelikuwa mbele ya mlango wa mmoja wenu, yaktasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat, akawa anaoga kuta mara tano katika mto huo, hal yabqa min danihi shay, je, atabaki na uchafu katika mwili wake? La yabqa min, qalu la yabqa min danihi shay, masahaba wakasema hatobaki na uchafu katika mwili wake. Qal, Mtume akasema fadhalika mathalu salawati lkhams, huo ndo mfano wa mtu anayeswali swala tano. Yamhu llaha bihinna alkhataya, anamfutia Allah madhambi yake mtu mwenye kuswali swala tano. Muttafaqun alayh. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين وجعل نسله من ماء مهين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واحذروا النزاع وأسباب التفرق، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا Fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Almadatu al-yawm, mada yetu ya leo, ta'atu wali al-amr, kumtii kiongozi aliyetawalishwa madarakani. Min usuli al-aqidati sahihati, miongoni mwa misingi ya aqida iliyo sahihi, as-sam'u wa ta'a, ni kuwa msikivu na mtiifu, liwilatu amri almuslimin, kwa wale wanaoendesha mambo ya Waislamu, fi ghairi ma'siyati llah, basi na kumwasi Allah. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah wa atiu rasul, tiini Allah na mtii mtume wake, wa ulul amri minkum, na waliotawalishwa miongoni mwenu, wa ulul amri, na waliotawalishwa, humul umara, ni viongozi. Kwa ndugu zangu Waislamu, kumtii kiongozi si swala la khiari, bali ni swala lazima, na hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipomtii kiongozi muda wa kuwa hajakuamrisha kumwasi Allah, basi wewe utakuwa umemwasi Allah. Waqal, na akasema, man khala yadahu min ta'at, mwenye kujiondoa katika toa kwa kiongozi wake, laqiya Allahu yawma alqiyama, atakutana na Allah siku ya Kiyama, wala hujjata lahu, na hatakuwa na hoja ya kumwelezea Allah. Wa man mata walaysa fi unuqihi bay'atun, na atakayekufa na hana toa kwa kiongozi wake, mata maitata aljahiliya, amekufa kifo cha kijinga. Man faraka aljamaa, mwenye kujitenga na mmoja, wastabdila alimara, na mwenye kupindua uongozi, laqiya Allahu yawma alqiyama, atakutana na Allah siku ya Kiyama, wala hujjata lahu, na hatakuwa na hoja yoyote. Wakana salafu salih, na alikuwa wema aliyopita, la yakhrujuna ala hukamihim, hawatoki katika toa kwa viongozi wao, walau kanu ala madhhabi mukhalifu sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, hata kama viongozi wao walikuwa na madhhabu yanayokhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa haraka haraka wanaofuata watu wanashid Salahat na wenzako, tunaomba msogee kwa ajili ya nashid. Na anayejiandaa hivi sasa anayekuja ni Abdusamiu. Abdusamiu, huwa unajiandaa baada ya hawa kumaliza, wewe tayari huwa umeshajiandaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Salhat bint Abdul Malik, ataallam fi Mahad Nurul Huda Kibeta. Kwa majina naitwa Salhat mtoto Abdul Malik, nasomea katika Mahad Nurul Huda Kibeta.
Ismi Ammar ibn Mudhakir, ataallam fi Mahad Nurul Huda.
Tumesimama mbele yenu kuwasomeeni nashidi yenye mafunzo ndani yake.
Ewe mtoto tali, sogea karibu nami, nimeiona habari yanikosesha amani.
Sawa aminu sijali, tatizo nini jamani? Haya mimi nipo tayari na kusikiza makini.
Kwanza vipi yako hali, baba na mama wazima, tangu niende safari yafika mwaka mzima.
Yangu hali nipo shwari, madam bado na hema, wazazi wapo ngangari, kiafya situpo vyema.
Haya nakupa hongera, matokeo ya shuleni, nimeona upo bora, mwanzo mwanzo kileleni.
Mbona nimeshazoea shuleni mimi namba wani, zawadi nyingi napewa, si leo tangu zamani.
Shuleni na viboko anipiga mchana na usiku tuisheni, madarasa kapuuza, asema ya kazi gani? Hajawahi poniuliza mbona usome Qur'ani. Yafika muda nibidi natoroka mitisheni, bora niwe mkaidi na kwenda madarasani, kutwa na muomba ya Rabbi, ihali mpaka lini? Naomba muongoze abi apate nuru ya dini, ada ya chuo anipi kwa mwezi 2000, kwake aiona nyingi, kila siku nisubiri, shuleni mamilioni atoa tena haraka, hata uzito aoni, ila chuoni mashaka. Wallahi na wahurumia walimu wa madirasa, magumu wanayopitia, ya Rabbi atawalipa, pesa tuisheni nayopewa, ndo hiyo na changa changa, madirasa nalipia, hili halijui baba.
Kwa kweli yahuzunisha hali unayopitia, wazazi tutaulizwa jinsi tulivyowalea. Mtume ametuhimiza mtoto anapokuwa, jambo la mwanzo kufunzwa kitabu chake jalia. Wasia wangu ninatoa, wazazi nisikizeni, elimu watoto kwa bora ya dini na ya shuleni, ila dini yatangulia, nguvu kubwa tuipeni, naona tumepotezea, yapaswa tuzindukeni. Haya mwanangu tulia, tayari nishasikia, wako baba nitamwambia na tutalishughulikia.
Sawa nitafurahia na moyo utatulia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala alwafa'a bil 'ahdi min sifati al-anbiya'i wal mursalin wa min alamati al-muttaqin as-sadiqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بأعظم صفات الوفاء القائل في كتابه الكريم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. أما بعد، عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama leo, ama siku yetu ya leo, katika muda huu mchache, sanaqif wafaqatan hamatan ma'a khuluqin min akhlaqi alislam. Ama katika muda huu mchache tutaangazia tabia mnamo tabia za Uislamu al-azimati, zilizo kubwa, wa sifatin min sifati al-anbiya al-kiram, na pia tutaangazia sifa miongoni mwa sifa za manabii waliokirimiwa, nayo si tabia nyingine, innahu khuluqul wafa, nayo ni tabia ya kutekeleza ahadi. Wa min alamati almuttaqin as-sadiqin, na miongoni mwa alama za wacha Mungu wasema kweli, qauluhu ta'ala, kutoka kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu tukufu anasema, walmufuna biahdihim idha ahadu, wacha Mungu wasema kweli ni wale ambao Wanaotekeleza ahadi zao pindi wanapoahidi. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi wanatimiza ahadi zao pindi wanapoahidi? Walio wengi hunyoosha mikono yao kwa ria, fulani anione kuwa na mimi nimetoa ahadi. Walio wengi wanatoa ahadi zao kwa ria, ndo maana malengo ya kutoa ahadi zao hayafikiwi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa alama za watu wanafiki ni tatu. Alama za watu wanafiki, ya kwanza, idha hadatha kadhaba, mtu mnafiki akiongea usema uongo. Ya pili, wa idha waada akhlafa, akiahidi atimizi. Ya tatu, wa idha tumina khana, akiaminiwa hufanya khiana. Ukiangalia katika alama ya kwanza, idha hadatha kadhaba, we anayetoa ahadi na ukashindwa kutimiza ahadi unayoitoa, kwanza unakuwa umeongea uongo. Pili, wa idha waada akhlafa, ambayo ndo alama yenyewe inayolengwa, umeahidi na umeshindwa kutimiza. Umetoa ahadi zako hadi wengine wanaacha namba zao za simu, wanatafutwa, lakini wanashindwa kutimiza zile ahadi walizoziahidi. Ya tatu, wa idha tumina khana, mtu mnafiki akiaminiwa hufanya khiana. Ndugu zangu Waislamu, yule aliyetoa ahadi na akashindwa kuitimiza, kwanza anakuwa amemfanyia khiana yule aliyemwahidi. Qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir rehma za Allah ziwe juu yake, akitafsiri aya hiyo, humu alladhina la yanquduna ahda Allahi ba'da almuahada walakin yufuna bihi wa yutimmunahu ma ahadu ala ma ahadu alayhi man ahadu alayhi. Amesema Ibn Kathir kutafsiri aya hiyo, humu alladhina la yanquduna ahda Allah, wacha Mungu wasema kweli ni wale ambao hawavunji ahadi za Allah, baada almuahada, baada ya kuwa wameahidi, walakin, lakini yufuna bihi wa yutimunahu, wanazitekeleza na wanazitimiza, ala ma ahadu alayhi, kwa wale walioahidiwa, kwa wale walioahidi, man ahadu alayhi, kwa wale walioahidiwa. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi wako miongoni katika hizo alama za wacha Mungu wasema kweli, wanaotimiza ahadi zao pindi wanapoahidi, hawazivunja ahadi zao? Ndugu zangu Waislamu, zimebakia siku chache kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale walioweka ahadi hadi nyingine wamezisahau ahadi zao, wajaribu kukumbuka ahadi zao, watimiza ahadi zao. Maana yamebaki masiku machache, takriban siku mbili au moja mbeleni tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wale waliotoa ahadi zao wajitahidi kutimiza ahadi zao ili tuweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wasafi kabisa. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
الحمد لله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اجعل جمعنا هذا تجمع مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Abdul Hakim ibn Yazid, kwa majina naitwa Abdul Hakim mwana wa Yazid. Ataallam fi madrasati Nurul Huda, Nasomea katika madrasa ya Nurul Huda Kibeta. Amma al-yawm biidhnillahi ta'ala, ama siku ya leo akipenda Allah mtukufu, satakallam an mauti al-faja, tutazungumzia kifo cha ghafla. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tuzungumzie kifo cha ghafla? Ni baada ya kuona mtu amejisahau mpaka inafikia hatua mtu anaishi anavyotaka, si kama anavyotaka Mola wake. Anasahau ya kwamba nyuma yake kuna kifo. Ittaqullah, mcheni Allah. Ayyuhal mu'minun, enyi waumini, haqqa taqwa, ukweli wa kumcha. Waraqibu fi sirri wan najwa, na mumchunge kwa kufanya yale anayoyaridhia katika siri na wazi. Waalamu annama tuaduna laat, na mtambue ya kwamba mlioahidiwa ni yenye kuja. Wama antum bimujizin, na nyie hamkuwa wa kuyakwepa. Maashara almuslimin, enyi mkusanyiko wa Waislamu, bainama alinsan fi hadhihi dunya, anapokuwa mwanadamu katika dunia hii, mutanaim binaimiha, ameneemeka na neema za kidunia, mutakhallaf fi maladhatiha, akijigeuza geuza katika vitamu vya dunia, munghamisu fi shahawatiha, akishazama katika matamanio, bainama huwa yalhu maa auladihi wa ahlihi, akiwa ni mwenye kupumbazwa na watoto wake wazuri pamoja na wake zake. Bainama huwa munshaghiru fi hadhihi dunya, anapokuwa ni mwenye kushughulishwa na dunia hii, bijamal amwali watafkiru fil mustakbal, wa kukusanya mali na kufikiria maisha ya mbeleni. Fajaatan idh bihi yara shakhsan, ghafla tahamaki anamuona mtu ghariba, ni mgeni, fayaltafta ilaihi mutaajaban, na anamgeukia huku akistaajabu. Wayaqulu lahu, na anamuuliza man anta, wewe ni nani? Wa madha turidu, na unataka nini? Wayaqulu ana malakul maut, anamwambia mimi ni malakul maut, ana hadi min ladhat, mimi ndio mwenye kukata ladha zote za kidunia. Ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo ilivyo. Ni sawa unataka au hutaki, kusanya kadri uwezavyo, lakini mwisho wa yote wallahi havitokusaidia, bali ni kujiongezea uzito wa maswali yasiyokuwa na majibu. Ndugu zangu Waislamu, anna mauta alfaja, hakika kifo cha ghafla, yaati bila sabiqi indhari, kinakuja haijalishi ulishawahi kuonywa, wabiduni shaikhukha, haijalishi wewe ni mzee au maradha au mgonjwa. Tara wahid yakhruju min baitihi, utamuona mmoja anatoka nyumbani kwake, wa ahlihi, anaiaga familia yake, sahihan salima, akiwa na afya njema na amesalimika kutokana na maradhi. Fala yaudu ilaihim illa mahmula, wallahi tamaki arejea isipokuwa anarejea huku akiwa amebebwa. Ndugu zangu Waislamu, hivi haya tuyashuhudii na ni hatua zipi tunazochukua baada ya kuyashuhudia? Wa fi dhalika alhin, wakati huo, yatamanna dhalika almar, anatamani mtu huyo arrujui fi dunia, arejee duniani, liyamalu salihat, ili ayatende yale aliyokuwa ni mema, waliokuwa akimwambia anayapuuzia, anaona kwamba ni ujinga na ni kumpotezea muda. Walakin hayhat, lakini wapi wapi aweza akarejea. Jaa al-ajal ya miskin, kimekujia kifo ewe maskin. Fabaka alaika al-ahl, watakulilia ndugu zako, familia yako pamoja na watoto zako. Wanadu bilmughsili yaghsiluka, na watakuitia mwoshaji aje amekuosha. Wallahi wallahi inaumiza. Thumma wadauka fi naish, kisha atakuweka wahidan litusalu fi qabrika an kulli shay, ukiwa mpweke na utaulizwa kaburini kwako kila kitu. Wa anzaluka fi baiti dhiq, kisha atakuweka katika nyumba yenye kubana, wadudi, iliyojaa wadudu, Amali. Wallahi hakuna utakachobaki nacho isipokuwa ulichokitanguliza katika matendo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa huyu mnayemuona anasoma
Allahumma ij'alna husnul khatima.
huyu mnayeona anasoma huyu naye ana damu ya kichwa buta huyu. Kila siku anatembelea anajizambia.